Naitwa Happiness Mabula, mwenyeji wa Fadhili Bucha, ndo mama mwenye mji. Yaani mimi huyu mpangaji wangu mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni Ijumaa. Ijumaa hiyo alitoka akaenda kule senta, baadaye akarudi. Alivyorudi tulisalimiana naye akasema ni mzima. Baadaye na mimi nikaendelea na mambo yangu. Jana asubuhi nimeamka nikaenda kwenye nanilii, nikaenda kanisani asubuhi na nilikuwa nasikia sauti ya redio. Nikaenda kanisani, baadaye nikarudi kutoka kanisani nikaenda kwenye harusi. Nimerudi usiku. Nilivyorudi usiku nimeamka asubuhi nikaenda kanisani. Nilivyorudi baadaye bado niko kanisani nikafatwa na mpangaji mwenzie akaja kuniita kule kanisani, mama, kuna shida kule nyumbani, Imani amefariki. Ndio nikawa nimetoka haraka nikaja. Nilivyokuja kweli tukachungulia mle tukakuta kashafariki.
Nikawa nasikia harufu kali, nikaona mtoto alikuwa hapa nje anaendelea na usafi. Nikamuuliza, vipi, mbona hapa nasikia harufu kali? Yule mtoto akawa ameniambia labda huyu anaweza kawa ametega panya, anaweza kawa amefia ndani, ndio maana kuna harufu kali. Basi mimi nilivyoona pale nje nikawa nimechukua jukumu la kwenda kumgongea kama aidha kuna mdudu amefia humo ndani aweze kumtoa nje. Baada ya kugonga kuitika jamaa, nikawa nimechukua jukumu la kufungua. Kuna pazia, maana hilo geti letu halina mlango wa ndani. Kuchungulia ndani nikakuta amefunga na komeo ndani. Baada ya kuangalia nikakuta kwenye neti amelala, kagundua kuwa amefariki.
Huyu binti alikuwa kanisani, unaona, akanikuta naongea na kijana mmoja chinga, mara tu ghafla akaniambia, mama jana twende nyumbani, yule mpangaji wangu amefariki, kwa sababu alikuwa anaumwa. Hata mimi taarifa za kuugua nilikuwa nazijua, na mimi Alhamisi nilikuja hapa nikamuona, akatoa ndoo akachotoa maji na mtoto akarudi ndani. Kwa hiyo ndio tukawa tumekuja, mimi ndio nikawa wa kwanza na kumpigia balozi, nikawa nimempa taarifa.
Baada ya kuugua.
Hapana, hata siku ya Alhamisi nilikuwa hapa, nilimuona tu kama mgongo tu. Tena mwenye nyumba ndio akaniambia, mgonjwa kazidiwa sana, mbona anampa Angel amchotee maji?" No. Kwa hiyo kakawa kamerudi ndani, huyu binti hapa akawa amekaloea maji, akawa amekapelekea ndani. E, ila taarifa za kuugua nilikuwa nazijua. Sasa kwa umri siwezi kujua, ila kwa sababu alikuwa anaishi peke yake, alikuwa anaishi yeye kama yeye. Ila alikuwa na mpangaji mwenzie na mama mwenye nyumba wake, ila chumbani alikuwa anaishi yeye kama.
Noel Ndasa ni mwenyekiti wa serikali mtaa wa Mwaka. Tukio hili nimelipata mida ya saa 5 kuelekea saa 6 nikiwa kanisani. Nilipigiwa simu na mama mwenye familia hii ambaye nafahamu kwa jina la Mama Angel. Akaniambia kwamba nyumbani kwake kuna tukio la mtu mpangaji wake amefia ndani. Kwa hiyo nimechukua hatua mara moja kufika kwenye eneo la tukio, na kweli imekuta hali hiyo, kuna mpangaji wake amefia ndani, lakini pia kutokana na mazingira yalionayo mpaka sasa tunaona kama mwili wake umeharibika, unatoa harufu. Baada ya kukuta hali kama hii, mimi nilichukua hatua moja kwa moja, nilimpigia mheshimiwa diwani wa kata hii ya Buhalahala, Mheshimiwa Doto Zanzui, lakini pia nikaripoti kwa mamlaka zinazohusika kwa maana ya jeshi la polisi. Pia alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Fabec iliyopo mgodini. Wao wamemtaja kwa majina yake kwamba anaitwa ni Wahabi Mustafa Kamote ambaye ni mwenyeji wa Tanga maeneo ya Lushoto.